A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watazamaji, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu leo twende tukatazame darsa zuri kabisa, darsa ambalo linalokwenda kutufundisha juu ya ndoa zetu. Je, ndoa yako inaendana au haiendani katika mfumo wa kinyota? Watu wengi wamekuwa wakifunga ndoa bila kuweza kutazama mfumo wa muendano mzuri wa ndoa zao. Zipo njia maalumu za kuweza kujua kama ndoa yako inaendana au haiendani. Unaweza ukaoa ndoa ambayo ikaenda tofauti, mwisho wa siku ukajikuta maisha yanakuwa magumu. Kama ulikuwa una mali, mali zote zinapukutika, kumbe umeoa mwanamke ambaye hamuendani kinyota. Sasa oa mwanamke mwenye kuendana na wewe kinyota, ama wewe mwanamke olewa na mwanaume ambaye ataendana na wewe kinyota, ili sasa maisha yenu yapate kukaa vizuri. Ndio maana kukawa na fursa ya kuchagua mke, sio uoe tu. Ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Kifikia mtu umri wa kuoa basi na aoe. Wa man istata fa alaikum bisiyam, mwenye kushindwa basi afunge. Ila huko sisi leo hatupo. Sisi tupo hapa katika ndoa ya muendano wa ndoa kinyota. Leo tunazungumza hivi, ndio maana tunazungumza kwa sauti ya upole kabisa, kwa siri. Tunapeana siri. Ndugu zangu, hii ni siri, sirrul asrari. Sasa basi, hebu tambua ndugu zetu kule Kenya, haswa Mombasa, wanazingatia sana hizi kanuni wa Mombasa. Mtu anapotaka kuoa Kenya huwa wanazingatia tarehe za ndoa, wanazingatia na majina ya wanandoa yanaendana. Ndio maana kama hawaendani utakuta we unaitwa Aisha, basi tutakuita Aish. Katika ndoa yako utaitwa Aish ili kutengeneza muendano wa ndoa yenu. Yote katika yote tutazidi kufundisha zaidi na zaidi madarasa yajayo. Lakini leo insha Allah, hebu twende tukatazame ndoa yako inaendana, na kama haiendani ufanye nini ili ipate kuendana. Na sio ndoa tu peke yake, kuna mtu ana mtu wake mchumba anataka kumwoa, au mwanamke ana mchumba ambaye anataka kuolewa naye. Unatakiwa umtazame huyo mchumba wako, je, mnaendana au hamuendani? Hii inakuwa ni bora zaidi. Sasa basi, baadhi ya ulama hutumia majina, jina la mke na mume pamoja na picha ya mtu, aidha picha ya wawili hao, na baadhi yao hutumia majina peke yake bila ya picha. Ila ukitumia picha ni bora zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo nitakuja kuvieleza kwa nini unatumia na picha. Lakini basi kama hamuendani kindoa, hamshauriwi kuachana maadamu mmependana. Zipo njia ambazo zikifanyika basi mtarudi na mtakuwa mnaendana kama kawaida. Sasa naomba hebu twende leo tukajifunze elimu hii ya wewe kuweza kujua unaendana na unayetaka kumwoa, au unaendana na anayetaka kukuoa, au unaendana na ambaye tayari umekwisha muoa, au unaendana na ambaye tayari amekwisha kukuoa kinyota, mnaendana. Sasa leo tunakwenda kutoa mfano, lakini mfano wetu sisi utaendana na mazingira ya mahesabu. Mfano huu ni moja pia ya elimu ambayo wewe utakwenda kujifunza. Leo tunachukua majina mawili. Jina la kwanza tunachukua ni Muhammad, jina la pili ni Sofia. Hawa watu tunataka tuwatazame. Muhammad akimuoa Sofia wataendana katika nyota zao, yaani maisha yao yatakuwa mazuri kwa kuoana wawili hawa. Tunaanza na jina la Sofia. Sofia kwa Kiarabu tunaandika Swafia, Sofia. Tunaandika swadi, tunaandika wau, tunaandika fe, tunaandika ye, tunaandika alif. Hii inakuwa ni Swafia. Lakini Swafia ina herufi 1, 2, 3, 4, 5. Ina herufi 5. Yaani kuna swadi, kuna wau, kuna fe, kuna ye na kuna alif. Hizi ni herufi 5. Thamani ya abjadi fe tunapata ni sawa na 80, alafu wau ni sawa na 6, alafu swadi ni sawa na 90, ambapo ukijumlisha zote hizi ye ni sawa sawa na 10, alif sawa sawa na 1, zote ni sawa na 187. Kwa hiyo Sofia herufi za jina lake ni 187. Tunakuja jina la Muhammad ambaye ndiyo anataka kumuoa Sofia. Muhammad jina lake herufi kuu kuna mim na kuna he na kuna mim tena na kuna dali. Thamani ya abjadi mimu ni sawasawa na namba 40, ambako 8 ni sawasawa na he, he ni sawasawa na namba 8, alafu mimu nyingine ni sawasawa na namba 40, alafu dali ni sawasawa na namba 4. Kwa hiyo Muhammad inakuwa ina herufi 92, yani uzito wake ni namba 92. Kwa kuwa Muhammad ni 92, tunachokifanya uangalifu ni kwamba jumla ya majina yote mawili ni kwamba yanakuwa ni 187 jumlisha 92. Hapa tunamaanisha Sofia ana 187 uzito wa jina lake, Muhammad uzito wa jina lake ni 92. 187 ukijumlisha na 92 tunapata sawasawa na 279. Kwa kuwa jibu ni 279, tunazipunguza kwa tarakimu moja moja. Tunachukua 279 tunashusha sasa, tunafanya hivi 279 maana yake tunapata 2, tunapata 7 na tunapata 9. Hapa tunaichukua 2 ya kwanza ukijumlisha na 7, jumla unapata ngapi? Tunapata 9. 2 jumlisha 7 tunapata 9. Jumlisha na 9 vyote tunapata jumla 18. Hapa tumepata hesabu ni 18. Hii 18 naye tunaijumlisha 18 tunapata 1 na 8. Katika 18 tunapata 1 na 8. Tunachokifanya tunaichukua 1 jumlisha 8 tunapata sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na 9. 1 jumlisha 8 tunapata sawa sawa na 9. Kwa hiyo namba ya Sofia pamoja na Muhammad namba yao imedondokea katika namba 9. Kwa kuwa wamesimama katika namba 9, hapa tunasema namba 9 kwa nyota inayohusishwa na mapenzi yenye mvuto mkubwa. Lakini hawa watu katika nyota yao, hesabu yao namba 9, mapenzi yao yatakuwa na mvuto mkubwa sana, watakuwa na mvuto, penzi nono kweli kweli. Lakini vile vile mvuto tunamaanisha kwamba Sofia atakuwa anamtamani sana mwenza wake na Muhammadi naye atakuwa anamtamani sana Sofia. Hii ndio penzi lenye mvuto, watakuwa wanavutia katika penzi lao, Katika ndoa yao, katika mahaba yao. Hata watu wakiwatazama watasema ama kweli mnaendana, mnavutia. Hii ndiyo kinyota. Lakini kutatokea wivu sana, kutatokea wivu baina ya wao, mume kumuonea wivu mke na mke kumuonea wivu mume, kulingana na nyota yao, kulingana na namba 9 iliyosimama. Lakini vile vile hawa watakuwa na uhusiano wenye nguvu kubwa, mshikamano wao utakuwa ni mkubwa, mbali na kwamba watakuwa na wivu. Watu hawa wanashauriwa wadumu sana katika kusameheana, kwa sababu penzi lao ni zuri na limesimama katika mapenzi mazuri sana. Kinachotakiwa wavumiliane na wasameheane pale ambapo wanakosea, kwa sababu kila mmoja katika hao atakuwa na wivu mkubwa sana kwa mwenzake. Kila mmoja atakuwa na wivu mkubwa sana kwa mwenzake, hivyo wana wajibu wa kusameheana kwa kiwango kikubwa sana. Haya, kadhalika tunasema kwamba mara nyingi ni uhusiano wa kuchanganya moto pamoja na maji baina ya Sofia na Muhammad, wakiendana sana, lakini wanaweza kushirikiana vizuri sana, lakini pia wanaweza kuleteana ukaidi kwa haraka sana. Yaani magomvi kwao yanakuwa ni mepesi sana kugombana. Nyota yao inasema wanaweza wakagombana kwa haraka sana, Sofia na huyu Muhammad. Sasa basi, nataka niwafahamishe ya kwamba Sofia na Muhammad wanalingana, lakini pia wana mvuto mzuri wa kimapenzi, tena mvuto mkubwa, tena kihisia pamoja na kiroho, na ndoa yao hawana shida, ila wanashauriwa wasameheane, wapunguze wivu, kwa sababu wakiendekeza sana wivu maisha yao yatadrop, watashuka kimaisha. Lakini wakipunguza wivu na wakazidi kusimamisha upendo, watazidi kutajirika na watazidi kuwa na mali sana, endapo watavumiliana na kusameheana katika matatizo. Sasa kwa staili kama hiyo, kwa ujumla ni uhusiano ambao unaweza kudumu vizuri, na vile vile uhusiano wao unakuwa ni uhusiano wenye heshima nzuri. Hawa watu huheshimiana sana, mbali na kwamba wanakuwa wanaoneana wivu sana. Walillahi alhamdu, ndoa ya Sofia na Muhammad endapo wataoana, basi watu hao wanaendana vizuri kabisa kinyota na wanatakiwa waoane. Lakini tatizo lao ni kwamba wanatakiwa wasameheane, kwa sababu hawachoki kuingiliana katika wivu. Kila mtu anamuonea wivu mwenzake, kitu kidogo tu kashahisi tofauti kwa mwenzake. Wasameheane sana sana sana. Lakini kuna dua katika ndoa yao inatakiwa isimame sana dua hii, ambayo dua hii watumie sana jina la Ya Latifu. Kila siku mke alisome na mume alisome, ili kudumisha upendo wa ndoa yao na kuongeza mali pamoja na maelewano katika ndoa. Wasimame sana katika kusoma jina la Ya Latif. Kwa nini tumeangalia jina la Sofia pamoja na Muhammad? Jina la Sofia pamoja na Muhammad tumeliangalia kinyota kwa sababu ni jina maalumu la watu maalumu kabisa, wala sio mifano, hatujatoa mifano. Ni jina la watu maalumu kabisa kabisa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ni jina la watu maalumu, na nafikiri bila shaka watu wenyewe watakuwa wananisikia na waliniuliza wanaendana vipi kinyota. Kwa hiyo nimewaambia nitawatolea ufafanuzi wenu kwenye mafunzo ya video, fuatilieni. Kwa hiyo naamini kabisa watakuwa wanafuatilia na majibu yao wamekwisha yapata. Sasa basi, hii kazi huwa tunaifanya kuwatazama wanandoa, kazi hii tunaifanya kuwatazama wachumba, Lakini huwa tunamwambia mtu ambaye anataka kutazamiwa hili jambo, huwa anatoa swadaka kidogo ya bando za kuendelea kufanya video zetu. Sadaka yake ni shilingi asharatu alaf. Unatoa sadaka ya shilingi 10,000 yako, alafu tunakuchunguza, je, unaendana na mwenzako? Kama unaendana tunakwambia, na kama hauendani tunakwambia wewe na mwenzako hamuendani, lakini msiachane, fanyeni njia hii na hii na hii ili yale magomvi na shida na dhiki na majanga yote yapotee, mrudi muwe kitu kimoja na mbaki kuendana na muendelee kuishi kwa furaha. Ushauri huu tunautoa. Endapo mtu atataka hivyo, utatutumia jina lako pamoja na jina la mkeo au jina la mchumba wako, basi tutakufanyia tafiti. Utatoa sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kutusapoti katika internet yetu. Tumeomba sana watu watusaidie kutulipia wifi, lakini bado mpaka sasa hatujapata mtu ambaye ameweza kutusapoti wifi yetu kwa sadaka ya shilingi 70,000. Sasa basi tunaomba kwa mtu ambaye anataka tumtazamie nyota yake inaendana vipi na mke au na mume au na mchumba, basi mkitoa sadaka ya shilingi 10,000, hii itatusaidia sisi tupate kifurushi cha wifi ili tuendelee kufanya video zetu. Maana kurekodi hivi hivi kidarueshi tu kimya kimya ni ngumu sana, pesa inatumika nyingi ya bando. Lakini tukiweka hivi kwamba nyinyi mnachangia na sisi tunakupeni elimu na mafunzo, hii itatusaidia sisi kuendelea kufanya vifurushi na kuendelea kufanya video zilizokuwa nyingi zenye mafunzo yaliyokuwa mazuri. Inshallah, kufikia hapo nafikiri mtakuwa mmenielewa. Msiache kusubscribe, msiache kushare ili mradi na wenzenu wapate kuona. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.